Miaka 5 iliyopita mpaka Machi mwaka huu ilikuwa mibaya sana kwa masuala ya utawala bora na demokrasia kwa ujumla, na ni kwa sababu alikuwepo mkuu wa executive ambaye alikuwa hana haya ya kusaga saga kila kilichokuwa mbele yake na kuweka mambo yake anayotaka yeye. Sasa ameondoka, lakini msiamini hata siku moja kwamba hamtapata mtu mwingine kama yule au mbaya zaidi, kwa sababu wale wanaokuja watakuwa wameona kwamba hawa watu kumbe ni wahovyo sana, unaweza kuwaburuza unavyotaka. Unachotaka labda ni kuongeza kidogo hapa, labda wapige pige maneno mazuri mazuri matamu matamu kidogo, lakini nenda zaidi kuliko aliyofanya yule aliyetangulia. Kwani angekwenda zaidi ya pale wangemfanya nini? Si walishanywea. Na tunaanza kusikia lugha za apende asipende, tutamlazimisha tu. Nasema apende asipende, utasikia tena wakisema apende asipende. Karibuni tumtasikia, atakuja mtu mwingine ambaye ataambiwa apende asipende. Lakini lazima kujenga hulka, lazima kujenga hulka ya watu wananchi wa kawaida ambao wanasema hii haimo katika utaratibu wetu na hatuikubali. Alikuwa anasema Dr. Nkya hapa, tumefika mahala ya watu wanajifanya waoga. Unaogopa nini? Unaogopa nini? Ogopa mtu anayekulisha. Lakini kama unafanya kazi unalipwa mshahara, unajilisha mwenyewe. Lakini hii unyenyekevu ambao ni wa kujifanya mnyonge, wa kujitukana we mwenyewe, watu wanakuona mtu wa maana, wewe unasema mimi nimetoka, umeniokota jalalani. Ni mambo ya kujidhalilisha na kuwadhalilisha wenzako wanaofanana na wewe. Eh? Ndiyo maana akasema mdogo wake Advocate Alute alipoambiwa kwamba atakupa kazi, akamwambia wape hawa majalalani, sio mimi.